Ngoya kiloko toanje mwanjo aove oviwane iyo mikogo yako mauno na weye utani wa mie Marie Jose wa mie shina mwingine utulie nimeroko na unipigie bamba mpaka nikombe.
Hello guys, hapa ni JR TV tena tunazidi kutamba na leo tena tupo na mnyamwezi mwingine anaitwa Mr. Young G kutokea maeneo ya huko huko F2. Oya mwanangu, kwanza cha kwanza usikose kusubscribe, like na comment. Aliyopo mbele yako ni Black Korea, nyuma ya kamera ni matukio yake ambayo tuko nayo sasa hivi. Oya kaka, inakuwaje?
Ah, salamu.
Young kama vile Young. Tuliona ngoma yako mpya ambayo uliiachia sasa hivi, ni ya watu watatu. Inaitwa Ronaldo. Lakini tukifuatilia ngoma ile ni kama vile remix hivi, sio OG. Tungetaka tujue kwa nini hujaachia OG alafu unaanza na remix ghafla.
Yeah, ile OG ile ngoma ishawahi kufanywa na wale majamaa.
Ndio.
Na mimi nikaomba remix. Ndio maana niliposti remix.
Mbona sasa hivi kwa verse yako ndio imetamba, maana wewe ndio umeua pale. Na washikaji wengi wanasema kwamba ile ngoma ni ya kwako. Ukifuatilia comment, ishi na comment sana. Maana wewe ndio umepewa kidogo kiitikio hivi na kusagalisha ile ngoma kabisa. Je, kitu gani ambacho unaweza kuambia washikaji?
Ah, mimi naweza nikasema kwanza nashukuru kwa mapokezi yao ya ngoma.
Ndio.
Maana siwezi nikasema eti mimi ndo nimeua sana. Wanaojua ngoma au wanaojua kuangalia mziki ni wao wenyewe. Watakaoongea huko ni wao sasa.
Ya, sasa hivi Young G najua umekuja na staili kali sana na watu wanazidi kusema kwamba usiache kupiga ile staili yako ambayo wewe tunajua Kiswahili chako jinsi kilivyo ni tofauti na Kiswahili cha washikaji wengine ambao wanaigia sana Kiswahili cha Tanzania ya, lakini wewe unatia wazi kabisa, unadhihirisha maisha yako. Mimi ni Mkongomani na zile Kiswahili ni kile kile, na zile ngoma ndo zinazidi kukukava na kukuonesha kwenye mitandao ya kijamii kama huyu mshikaji anatokea upande wa Kongo. Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia washikaji wengine ambao wanakusupport kwenye mazingira kama vile yale ya wewe kutokuacha lugha yako sahihi?
Ya, naweza nikasema kwanza ni mmoja wapo wa kutangaza lugha yetu ya Kongo, maana ukizunguka Afrika kile Kiswahili kinapatikana Kongo. Ni mmoja wapo wa kusambaza tamaduni zetu. Sio kwamba eti ni Kiswahili cha watu fulani, ni Wakongole wote. Nasema asante sana kwa support yao wanazidi kunionyesha.
Yeah, Instagram Diki ameposti kwamba yupo tayari kupokea msanii yoyote yule ambaye anaweza akataka kuingia Hamidoshi. Yeah, na tukija kuangalia kwenye interview ya Sadi TV walimhoji Diki na Diki akasema kwamba ya yupo na manunguniko ya kumpagana na Joeless pamoja na Stasha ya, na iko tayari kumpokea Young G. Hicho kitu unaweza ukakiongeaje kwa upande wako?
Nadhani nikasema hiyo ni support kubwa sana, support kubwa kwa maana pengine nilikuwa nikifanya mziki nawaza pale. Sasa leo imetokea brother amesema yuko tayari kunipokea. Naweza nikasema ni support kubwa kwangu sana.
Ndio.
Na ni kama bahati kwangu.
Yeah, tunajua kama kwenye F2 hapa kulikuwa kuna mshikaji fulani alikuwa anaitwa Rock Nation kama sijakosea, na alikuwa yupo Midoshi na alifanya vizuri sana Midoshi. By the way, kutoka hapa kwenda Kigoma kukawa kumetokea kidogo tetesi za kusema kwamba mshikaji amepata management anataka kujibeba mwenyewe. Baada ya kutoka kwa kushukuru kwa kubebwa kwa kipindi kile chote na Dikirili ya akatoka kwa kashikashi za kusema kwamba eti Diki hajamlea vizuri na anaweza akajibeba mwenyewe kama yeye, lakini sasa hivi hatujua kama amepotelea wapi, maana ngoma zake hazionekani, amepotea ama hajapotea, tunashindwa kuelewa. Je, ikitokea wewe unaenda Midoshi na unapata support kubwa na watu wanakupenda, unajua support ni mazingira ambayo yanakuja kuharibia sana wasanii future. Unaweza mkatoka mkaenda sehemu nyingine na ikafika kule mkawa mna jina na ukaja watu wakawaambia kwamba bwana ushajiweza, toka huko ujibebe mwenyewe, sawa? Ya, ukakuja kuta hicho kitu kinakurudisha nyuma kwenye mazingira fulani ambayo yanaweza akakuletea wewe shida hapo nyuma, sawa?
Yeah.
Tukija kuangalia sasa wewe ukiingia Midoshi, sawa?
Yeah.
Mungu akibless unaingia Midoshi na unafanya vizuri ya Midoshi, ukipata meneja na akakwambia toka Midoshi, uko tayari kutoka Midoshi au vipi?
Ambacho naweza nikaongea kwanza kikubwa, kwa hatua fulani nishaelewa sana kidogo, sio sana.
Ndio.
Mtu akipata mafanikio fulani huwezi ukadharau ulikotoka au aliyekufanya uwe na brand kubwa. Siwezi nikafanya hicho kitu na siwezi nikaondoka tu kichwa kichwa hapa. Kwa vile nilivyoingia kwa maongezi na pengine ndo nitapeleka hiyo hoja, ikikataliwa sina jinsi, akikubali inawezekana.
Ngoma ambayo uliotoa sasa hivi ambayo inaitwa Ronaldo, ulisema kwamba ile ngoma sio ya kwako.
Ndio.
Ila umeomba kolabo na watu wakakukubalia kolabo, washikaji zako wale. Lakini tunakuja kuona ile ngoma umeposti kwenye account yako ya Young G Official.
Unaweza ukatuambiaje kuna makubaliano gani mpaka ile ngoma ipostiwe kwenye account yako?
Ya, uliuliza kwamba ile ngoma kuna ile ni remix. Nilisema kuhusu ile nyingine ambayo imetoka. Hii remix ni umiliki wangu mimi. Ndio maana nimeposti kwenye channel yangu. Hii kabisa ni umiliki wangu, lakini ile ambayo alitoaga ile sio kwangu. Ila nikaiomba hiyo ngoma remix nikaposti kwenye channel yangu. Yani hapo hivyo hii ni umiliki wangu mimi. Hata video hivi soon naandaa kuitoa.
Sasa hivi kwenye mziki wetu hapa kempu, yeah, mazingira mdomo unakuwa mwingi sana kuliko mziki. Yaani maneno yanakuwa mengi sana ya wasanii kuliko mziki. Kabla msanii anataka kutoa ngoma yake anamtukana mshikaji mwingine. Yeah. Sasa hivi tunaishi sana na peji za Iluximani. Najua unamfuatilia na unamuona kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook pamoja na YouTube. Kwenye channel yake anasema kwamba sasa hivi hapa kambini hamna msanii kumzidi yeye, na kati tunajua tuna vichwa hapa. Unaweza ukamwambia, unaweza ukadadisi kitu gani kwa yule mshikaji?
Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya. Mimi siwezi nikawa namtukana tukana mtu, mimi waga sizoei kutukana tukana.
Ndio.
Ila ningetaka nitofautishe, sitaongelea hiyo mada sana, ila ningetaka nitofautishe kati, yani kuna msanii na content creator. Wana utofauti, ni watu walio tofauti. Kwa hiyo kama yeye ndo amesema yeye ndo msanii, siwezi nikampinga. Kila mtu na ushabiki wake. Pengine yeye anakubalika upande wake, lakini tujaribu kutofautisha kati ya msanii na content creator. Wana utofauti ndio.
Kitu gani ambacho unaweza kuambia washabiki zako kwa mwaka huu 2026? Maana 2005 ulizima mwanangu, watu wakafikiri ushakufa hivi, lakini mambo ulikuwa unaishi. Alafu sasa hivi imekuja na kigongo cha remix, tunashindwa kuelewa kama tutapokea kigongo gani kipya sasa hivi.
Ya, kama nilivyoahidi, baadaye ngoma nitatoa ngoma ya mimi na ndugu yangu Follow, vitu vikienda vizuri ya sababu ngoma tayari ipo, ila tunaposti kwa mipangilio na sio kwamba ni mdomo, hapana. Sipendagi kujiongelesha ongelesha sana nionekane mimi ndo masifa, sipendagi. Maana napendaga ngoma nikiandaa isha kwa karibuni kutoka ndo naongea.
Ngoma ambayo mtatoa wewe na Follow Bugatti ka Follow Matete, sawa? Yani ngoma yako au ni ngoma yake yeye Follow, yeye ndo amekushirikisha wewe ama wewe ndo umemwalika?
Mimi ndo nimemwalika.
Kwa nini umemwalika Follow asiwe Nyago au Diki?
Yeah, baada ya Follow kuna mwingine atakayefuata, yani ni kwa awamu, sio kwamba namchukua sitachukua wengine.
Washikaji zako ambao ulikuwa uko nao hapo nyuma, by the way, kama vile yule mshikaji alikuwa anaitwa Kameleo na ule mwanamke sijui kama alikuwa anaitwa nani?
Princess Lajua.
Kipindi hicho tulisikia kwamba wewe una date na ule mshikaji ule wa kike mle kwenye timu yako, na watu hizo caption zikawa zipo sana kweli, mshikaji yule Young J ndo anatoka naye. Je, leo unaweza ukawaambia mashabiki wako nini wale ambao walikuwa wanakudadisi kwenye kile kipindi?
Unajua kikubwa tu waangalie zile ngoma zilikuwa naongelea kuhusu nini. Unajua kuna maisha ya mziki na uwaga anaendana na maisha ya kawaida. Kikubwa tu angalie zile ngoma zilikuwa naongelea kuhusu nini na yani mada ilianzia wapi? Ilianzia Garson Bombo nilikuwa natongoza, ikafuata Bizu tushakubaliana. Yani hapo ni watu wacheze tu na zile nyimbo.
Kwa unataka kuweka wazi kwamba nilikuwa nipo naye kwenye mahusiano serious.
Yani mkubwa ambiwi aulizwi kinini sasa. Mtu mzima aulizwi kinini.
Mpaka sasa hivi yupo Marekani, tunajua yupo States of America. Yeah, na labda kukoje sasa hapo kwa Young G na Lajua, bado ipo hayo maana mahusiano yapo ya mbali yanafanyika. Zeni yupo au tayari ushapiga chini?
Hamna, Lajua kwa sasa yuko kwenye ndoa. Na ndio maana hizo mada zitaki sana kuongelea.
Ndio.
Pengine kabla ya mimi au ya huyo jamaa kulikuwa mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo Lajua kwa sasa ipo kwenye ndoa na mwingine mwanaume ameolewa yani.
Ndio. Young G, ugumu gani ambao unaupata kwa kujibeba mwenyewe kwenye muziki wako?
Unajua ugumu kwanza mimi si nasema kwa kitu ambacho mtu anapenda huwaga kunaga ugumu. Usidanganye kabisa. Nini hiki ni kitu ambacho nishajiwekea. Nimejiwekea ni kama maisha yangu yani. Sioni kama kuna ugumu wowote. Kiupande wangu mimi. Lakini huwaga nataka watu tuwe na ushirikiano. Na ndio maana hiyo mada ya kwenda kule kwa brother naiongelea sana. Kwa maana ushirikiano ni kitu muhimu sana. Mambo kama
Ukiwa be free unataka kufanya kitu gani? Ukiwa uko bored, yani ukiwa uko nyumbani be free tu unataka kufanya kitu gani?
Waga nataka zoezi sana.
Nataka zoezi sana. Yeah. Hivi ushawahi kwa siku moja ushawahi kuandika nyimbo 10 ama nyimbo 5 mwenyewe?
Ni ndogo.
Ni ndogo.
Yeah.
Yaani kifupi kipaji bado kina kipo.
Yaani brother ni ndogo, hata uwaga naamka usiku.
Ndio.
Nikiamka tu hivi naandika, yaani naandika ngoma. Sio chini ya moja.
Yeah. Mlikuwa mko watatu.
Ndio.
CEO wa kundi alikuwa ni nani?
Genius Music.
Ndo nani ndo?
Ile kundi yetu.
Yeah.
Kulikuwa yani CEO alikuwa ni management. Management ila
Yani CEO samani kuelekeza hapo kwa CEO. CEO ni kwamba unaweza ni kama vile nani WCB.
Ndio.
CEO ni Diamond, lakini management na watu wengine ambao wanaoshika WCB, kuna kina Babu Tale, kuna watu wengi. Sawa, lakini CEO mwenye kundi ambaye anaiwakilisha kundi sehemu yote pale ni yule Diamond Platnumz.
Ndio.
Sasa nashindwa kuelewa, sasa nataka nifahamu huko kwako. CEO alikuwa ni nani? Alikuwa ni wewe ama alikuwa ni yule mshikaji mwingine ama alikuwa ni yule mwanamke?
Sisi tulikuwa naishi sijui, yani kulikuwa mna CEO.
Mlikuwa mna CEO. Mwenye idea yake ndio hivyo.
Tulikuwa tu.
Yeah. Young J, kwa nini wewe upendi sana kushirikiana na wasanii wenzako kwenye matukio kadha wa kadha? Labda wanaweza kawa mnapata emergency au kukawa kuna mashindano ya tunzo, then wewe hutaki kushirikiana na mazingira kama vile haya. Shida inakuwa ni nini?
Yeah, unajua brother, kwanza kama naweza nikakukumbusha, kama nifanya kipindi na wewe tena kuhusu hayo matunzo tunzo, nilikumbusha Garson Bombo ilikuwa sio nyimbo ya kukosa tunzo kabisa. Garson Bombo ilikuwa sio hata kukosa kwenye kipengele hata kimoja cha tunzo, ila haikuwekwa. Mganga ilikuwa haiko ya kukosa, ila haikuwekwaga. Hata machipukizi hatukuwekwaga sisi kipindi kile. Sasa nikaona pengine
Nyota yako sio kupata tunzo huko.
Labda.
Yeah.
Yaani hicho ndo kilichonifanyaga mimi huaga nisiingilie sana, na pengine nikipata pesa nitaingia, sababu nishaelewa nini wanachofanyaga.
Yeah. Sasa hivi unatuambia kwamba umeandaa collab na Follow Bugatti Kapulu Matete na unatuhakikishia ngoma unayoiandaa wewe na Follow Bugatti Kapulu Matete itakuwa ni tishio.
Yeah.
Kwa jinsi unavyokubali na jinsi tayari ushainukuu. Je, kitu gani ambacho hiyo ngoma ambayo inaweza ikatoka na ikawafanya makubwa sana alafu then ikaja kukataliwa kupewa tunzo? Unaweza ukaongea kitu gani kwenye muziki wa kambi?
Ni kama vile nilivyoongea kwamba haya matunzo yanaangalia upande.
Yeah.
Yaani yashapangiwa mtu fulani afanye vizuri, asifanye vizuri, mtu fulani tu.
Mshikaji gani ambaye uweze ukataka ukae naye? Mshikaji wa tabia gani ambaye uweze ukataka ukae naye? Kwa washikaji watatu ambao nitakao wataja hapa. Wa kwanza wewe kama vile na mazingira fulani ya cloud sana. Yaani anaongea sana, pra mdomo sana. Then wa pili akuwe kitu ambacho hajakifanya anakuja kuambia tayari amekifanya. Ukifuatilia kile kitu unakuta bado hajakifanya. Na mshikaji fulani mpole tu, alafu anataka mkikaa naye mnabadilishana mawazo kuhusu pesa na mazingira fulani ya maisha.
Yaani huyo mshikaji wa mwisho uliyemuongea ndo mshikaji.
Mshikaji.
Hawa wawili wengine hapana.
Kitu gani ambacho unaweza kumwambia msanii ambaye hajishughulishi na biashara ni?
Naweza nikamwambia tu ni vizuri aangalie upande mwingine.
Ndio.
Mziki kweli ni kazi, ila mziki ni kwenda kutafuta kisha uweke.
Je, hamwezi mkapiga hata collaboration wewe na mshikaji fulani wako yule ambaye yuko Marekani sasa hivi Kameleo Kembe, ili mradi mwasitoe watu kama bado si tupo hatujafa?
Ya, hicho kitu nilikitafutaga sana, sema ule jamaa ashaokoka, ashakuwa mwana gospel.
Ashakuwa mwana gospel.
Yeah.
Uchawi gani ulimfanya aingie kule?
Ya, kuna mengi bro, kuna mengi ashakuwa gospel.
Kweli. Na umebaki huko.
Yeah.
Lakini mshikaji anakushika mkono japokuwa kwa huko na yuko kule anakushika mkono.
Support kuhusu muziki wangu.
Support.
Hamna kidogo, yani hata kidogo.
Kwani wakati mshikaji wewe ndio ulimfanya aonekane? Unajua kuna nyota fulani kwenye muziki. Unaweza mkaa mko watu watatu lakini wakasema mshikaji yule ndo ana kitu fulani. Yaani yule akionekana zeni tunapata kitu. Lakini washikaji wale wakiishi hao hatujapata kitu. Na ngoma zenu kuanzia Utani wa Jadi, Garson Bombo, Bizu, zote zile ngoma wewe ulikuwa ufanya ukiwepo ndo watu wanakuwa na motivation ya kusema Young G yupo. Sawa? Yeah. Lakini inakuja kutokea unasema support tena na kati ndio ulimfanya aonekane. Kuna kitu gani ambacho hatukijui, labda mlipishana kauli?
Kauli hamna shida yoyote, sema pengine support yake naweza nikaiona pale nikisema mimi muziki huu wa Bongo Flava au muziki wa kidunia na achana nao, naimba gospel.
Ya, na tulikuwa tunazidi kutamba naye kwenye JR TV Online. Jambo zuri sana, mfuatilia kwanza kwenye channel yake anaitwa Young J Official. Ya. Fika pale kuna ngoma yake fulani ameiachia siku hizi inaitwa Ronaldo. Washikaji tusikose kusapotiana, maana maisha ni yetu na sote tunatafuta ugali. Mshikaji wangu, ugali ndio unatufanya tupambane. Oya wewe, aliyopo mbele yako ni Black Korea, Mkorea mweusi. Tulikuwa tupo na Young G tunapiga naye story. Nyuma ya kamera ni Innocent Defender. Tunazidi kuishi kwenye mitaha yetu hii hapa kutokea hapa Kigoma, na hapa tulikuwa tuko F2 na tulikuwa tunaishi na Young G, mshikaji fulani anayesuka lakini akifumua unamuona kama wa kike. Ciao.